Ina sawa.
Ndio uwe makini.
Kwa makini jamani, mtu ataniua, nimetoka naye mbali. Sawa. Sawa. Kiss.
Naogopa bana.
Kiss, sasa unacheka nini? Kiss.
Naogopa.
Sasa unaogopa nini? Hayupo jamaa. Kiss. Wow. Basi nenda kwenda. Hapa kutoka. Yeah. Anasema, shemeji yako nzuri. Nzuri kwa wa kwako. Mambo si ndio sasa. Ndio sisi tunapigwa. Huko shemeji kanipa namba. Okay. Watanikoma mwaka huu.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha. Wewe pesa wapatikana wapi? Hiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa hujiheshimiwa. Jamani, yani pesa umenifunza mengi, unaleta
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha.
Latifa, nimepata simu yako, nimehitaji. Shida nini? Kwanza kabla ya yote, uzima upo?
Mi mzima, namshukuru Mungu za tangu ile siku.
Mi niko poa. Vipi mama, jambo?
Hajambo pia. Vipi huko kwenu, wote wazima?
Kwetu ya wapi bwana? Mimi nipo tu kwa jamaa yangu ule naishi kule. Na kwenyewe jao sana. Mimi ni mzima eh. Nielekeze. Maana nimeona simu yako imenitia wasiwasi kidogo. Sijui na namba yangu umetolea wapi?
Namba nilitafuta tu nimeipata.
Okay.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, lakini kabla ya yote nitangulize samahani.
Why?
Kwa sababu sijajua kitu nitakachoenda kukizungumza utakichukuliaje. Mimi kiusema kweli, Salumu, nakupenda sana.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi, haya mapenzi, oh. Ah,
Nisikilize vizuri Latifa. Tena tega sikio lako vizuri. Zi okay? Hivi umefikiria nini kwanza? Kwa akili yako hiyo inafanya kazi kweli? Inafanya kazi? Na kuheshimu kama dadangu. Tumekuwa pamoja, tumesoma shule pamoja. Kwa hiyo mimi Kuchukulia kama dada. Sasa ukiniletea mambo ya mapenzi hapa, angalia dakika zero tu takuchafua hiyo sura yako. Sawa? Tuheshimiane. Takuja nikukanyage kanyage na kukanyaga kanyaga mpaka mazaa nyumbani. Lete lawama wewe. La.
Ni sawa, lakini samahani kwa yote, kwa sababu sisi binadamu si wakamilifu, tumeumbiwa makosa. Lakini tazama, moyo wangu umeshakupenda wewe na sina namna yote ya kufanya. Hebu jaribu kuelewa hisia zangu basi. Jaribu kuvaa kiatu changu unachopitia mimi. Hebu fikiria ingekuwa ndio wewe unapitia maumivu mimi ninayopitia, ungejisikiaje Salumu? Nakuomba jaribu kunielewa basi.
Hivi wewe, wakati unatoka nyumbani ulitumia kinywaji gani kwanza?
Sijatumia kinywaji aina yoyote. Ni mapenzi ndio yaliyoniendesha na si kingine.
Nisikilize sasa kwa makini, sawa? Ama mambo yako mimi siyataki. Siyataki, siyataki, siyataki. Nakuja nikuvuruge sura wewe. Usinione mimi hivi leo nimepigilia miwani hapa. Ukaona vipi? Macho yangu sasa hivi yanauma. Wewe chunga tabia yako wewe. Sijui umenielewa?
Hapana, katika hili mimi siwezi kukuelewa. Nakuomba tu jaribu kunielewa na mimi pia.
Sema kweli jamani, hii dunia hii changamoto.
Wasikiliza vijana. Naona mmenifuata mpaka mazingira yangu, kuna tatizo au mna shida gani niwasaidie? Manake mimi ndio mkombozi wenu vijana vijana kama nyinyi. Sikiliza, changamoto yoyote, kama mna changamoto zungumza. Hapa mmefika, msio na shaka. Zungumzeni, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Sisi tumekuja kwako na shida na pesa.
Na shida na pesa? Na pesa, shida na pesa kivipi? Sijawaelewa vema. Nikiwaangalia nyinyi ni vijana, mna nguvu za kutosha, mnaweza mkapiga kazi sehemu yote na mkapata pesa. Yaani mnasema mna shida na pesa kivipi? Hebu dadavua kidogo, sijakuelewa vema kijana.
Si tuna shida na pesa. Tujue kama mpaka tufike hapa kwako tuna shida kubwa sana.
Doni Mapesa, tusaidie. Sisi ni vijana wako.
Hapana Salumu, usinifanyie hivyo. Hata mimi pia nina haki ya kupendwa. Au mimi sio mzuri labda, sura yangu ni mbaya. Au mimi ni mwanamke ambao ni mbaya, sifai kupendwa. Nakuomba usinifanyie hivyo please, na mimi nakuahidi sitakata tamaa, kwa sababu moyo wangu tayari ushaangukia kwako. Mapenzi ni hisia zinazotesa lakini hazichoshi. Na mimi nakuahidi kwamba sitakata tamaa, nitaendelea kukupenda leo, kesho na hata milele. Naomba ujaribu kunielewa katika hili.
Tusizoeane.
Salum.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka.
Tafadhali Salumu, usinifanyie hivyo. Mwenzio moyo wangu unauma sana. Hebu jaribu kunielewa basi ninachozungumza moyoni mwangu.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya
Hivyo Latifa wewe. Hujanielewa? Kuja nikubonde bonde.
mapenzi, haya mapenzi, oh.
Sura yako wewe. Ebo.
Mapenzi haya mapenzi, oh. Ah.
Hivi wananichukuliaje kwanza? Hapana, Salum lazima anipende. Nitahakikisha namuonyesha upendo wote mpaka azame kwangu. Mi mbona ni binti mrembo sana, inawezekanaje hii?
Nafsi jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka.
Huu lazima nitahakikisha namuweka hapa.
Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa.
Vijana, mbona mnazunguka mbuyu? Kama mmekuja kwa ajili ya kuomba kazi, semeni, kuweni wawazi vijana. Mnaposema nikusaidie, nikusaidie kwa njia ipi? Eh? Mbona mnazungumza alafu mnapindisha pindisha? Nyoka, weka point yako, unahitaji nini? Pesa, unahitaji pesa, nichukue pesa nikupe, umefanya kazi gani kijana? Hebu acheni mambo yenu vijana. Ah, mambo ya uhuni uhuni haya. Zungumza kitu kinyoke bwana. Eh? Vijana, shida nini?
Tatizo ni pesa. Yaliyotukuta sisi ni makubwa. Kwa hiyo tunaomba pesa.
Kwa kuwa mmekuja na nikiwaangalia nyie kweli mna shida, hata sura zenu zinazungumza. Sasa basi mimi siwezi, sitowaacha hivi hivi. Chukueni hii pesa, shika, nendeni mkafanye mambo yenu, lakini baadaye jioni, mida ya jioni mnikute tuzungumze vizuri. Tumeelewana vijana? Mmenielewa? Fanyeni hivyo.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema.
Habari za hapa, mnaendeleaje rafiki yangu?
Hapa tunaendelea vizuri, sijui wewe uko ulikotoka.
Huko hawajambo wote, tuko salama tu. Wengine hawajambo.
Hawajambo, wote wapo sawa.
Rafiki yangu, ila siku nilipo shauri si umeniponza.
Kivipi yani, mbona sikuelewi?
Nimemtafuta Salum, nimeomba kuonana naye, akakubali. Sasa ile nimeonana naye, kuja kumwelezea hisia zangu, hajanielewa kabisa yani.
Hajakuelewaje yani hapo?
Yaani amekataa kabisa kunisikiliza. Kunisikiliza amenisikiliza, lakini hajakubali, yani hataki kusikia tena hicho kitu.
Pole sana shoga yangu. Usikate tamaa, wewe endelea kumbembeleza, labda atakubali.
Kwa ile hali aliyonionyesha, sidhani kama atakubali, lakini kwa kuwa nampenda, sitakata tamaa, tajitahidi kadri niwezavyo.
Okay, sawa. Wewe endelea kumbembeleza shoga yangu, huenda atakubali.
Asante kwa ushauri wako, tajitahidi, sitakata tamaa mapema.
Jitahidi hivyo hivyo tu.
Sawa, haina shida, maana mchumia juani hulia kivulini. Huenda baadaye atanielewa tu.
Wewe kaza buti.
Kama moyo na nafsi jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi.
Tayari babu, twenzetu.
Hakika tayari.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa.
Inawezekanaje kwanza? Ni mtoto wa kike mimi anikuta na kwanza kunitongoza. Why kwanza? Yaani akili yangu hapo mbona haijakaa sawa? Shida nini kwanza jamani? Mbona kama damu ya kunguni? Damu ya kunguni, damu ya tausi. Mwenyezi Mungu nisamehe. Kuja kuua mtu mimi. Kwa hali kama hii. Labda. Eba. Eba. Mbona kama inanifanya sasa akili yangu isitulie. Yaani kabisa mtoto wa kike amekaa. Salum nakupenda. Mimi kwa sura hii. Tuliza akili yangu kwanza. Shaweka wapi? Mbona zipo tena? Mbona jao? Okay. Yaani mtoto wa kike ananikuta na kwanza kunitongoza. Mimi? Hii serikali unasema mimi. Ingekuwa Magufuli hapa tayari ingekuwa seo. Lakini Samia hapa. Okay.
Mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi, yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma?
Hivi ni kusema kweli Salumu,
Yeah.
nakupenda sana.
Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki. Mapenzi haya, mapenzi oh. Ah.
Tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. We saa 6 shuleni nimechelewa, na